Serikali imezindua mwongozo wa matibabu nchini na orodha ya taifa ya dawa muhimu, ikiwa ni toleo la 5 tangu kuanza kwa utaratibu huo mwaka 1991. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, amewataka watumishi wa afya nchini kuhakikisha wanatumia mwongozo huo wakati wa kuandikia dawa wagonjwa na si vinginevyo.
Ninataka kulisisitiza na hili, mkurugenzi wa NHIF huko hapa, na nyie mnatakiwa kuandaa orodha ya dawa zenu kwa kuzingatia mwongozo huu. Kwa hiyo ni lazima dawa zenu ambazo mna reimburse facilities, ambazo mnarudisha kwa watoa huduma wenu, lazima wazingatie mwongozo huu. Endapo mtoa huduma hospitali ameandika dawa nje ya mwongozo huu, automatically hamtakiwi kumrudishia, kwa sababu bado mwongozo huu ambalo nataka kuwathibitishia wanahabari ambao mko hapa ni kwamba tumejitahidi sana katika mwongozo huu kuzingatia mabadiliko ya kitabibu ambayo yameainishwa na Shirika la Afya Duniani.
Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Bakari Kambi amesema mwongozo huo utatoa aina za dawa ambazo zitatumika kwa ngazi maalum kuanzia kituo cha afya mpaka ngazi ya hospitali za rufaa, lakini pia orodha ya dawa ambazo zitakuwa zikitumika nchini.
Ni kwamba katika uandaaji wa mwongozo huu pamoja na orodha hii ya dawa tulijitahidi kuwa shirikishi kadri ambavyo ingewezekana. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa kuna watu tunawaita wataalam, tunawaita lead reviewers katika magonjwa mbalimbali, ambao wao walikuwa ndio viongozi katika taasisi zao kuainisha namna ya kutibu magonjwa haya pamoja na dawa ambazo zilitakiwa zitumike. Baada ya pale kulikuwa kuna kamati ambazo zilikuwa zinakaa na kupitia ugonjwa mmoja mmoja na namna ambavyo ugonjwa huo utakuwa dalili zake zitakuwa ni zipi na zikaainishwa katika mwongozo huo, jinsi ya kubaini ugonjwa huo, yani diagnostic criteria, ni vipimo gani vifanyike katika ugonjwa huo, yani investigations za kufanyika, lakini pia ni matibabu ya aina gani ambayo yanatakiwa yatumike.
Fiona Chilumba, mwakilishi wa mradi wa ushirikiano baina ya serikali ya Tanzania na Uswisi, amesema
Mwongozo huu sio tu utasaidia kwa upande wa matibabu, bali pia utasaidia kwenye mwelekeo wa uchumi wa nchi, kwa sababu ukizingatia huu mwongozo ni rahisi sana hata kuwa na bajeti ambayo inaeleweka kwenye dawa, lakini usipofuata huu mwongozo, maana yake mtu anaweza kutumia dawa ambazo haziko kwenye mwongozo.